Na sisi kama tulivyozungumza hapo awali, stesheni kuanzia Jumatatu ya leo tarehe 25 tunazungumza habari za kimataifa tu. Klabu bingwa Young Africans yupo Juma Mwamba pamoja na Salumu, lakini shirikisho tumetoka kuzungumza hapa na mzee Masatu pamoja na Lawrence, wengine pia akina mzee Mtitu pamoja na Mikoi Kisugu, akina Habibu wako hapa, tukipata wasaa tutazungumza nao. E bana, Juma Mwamba, Waswahili wanakuambia ukiona ndevu nyingi ujue basi kuna busara hapo katikati.
All the way.
Lakini wanayanga kwa Nasoro aliyetoka kuongea hapa ni kwamba mnapakatwa sana Juma Mwamba.
Kabisa.
Hili limekaaje?
Tunafanyaje? Yaani tunafanyaje?
Yaani mnapakatwa wanayanga.
Tunapakwata. What does it mean? Hapo sijakuelewa hapo.
Ongea Kizungu.
Eh? Nimeongea Kizungu sio what does it mean? Tunapakatwa kiaje yani?
Yaani mpaka hivi sasa viingilio ni 3,000 pale mzunguko, eneo ambalo linabeba idadi kubwa ya mashabiki kuliko huko VIP A, B pamoja na VVIP. Lakini mpaka hivi sasa wanayanga wanajiuliza kesho ndo siku ya mchezo, asilimia 60 tu zilizobaki. Kulikoni wanayanga huku, mbona huwa mnajivuta sana?
Anayehukumu leo nafikiri ni mapema sana kwa sababu ukiangalia game ni kesho na siku bado hazijaisha. Watu mwamko ni mkubwa kwa tiketi. Nafikiri tuangalie percentage ikifika kesho kuanzia saa 6 pale sasa ndo tutaanza kujaji hii hoja. Kwa sababu gani? Ukisema sasa hivi ni mapema sana. Umeona bana. Lakini yote kwa yote tunashukuru vijana wetu wa hamasa wanatembea mitaani, umeona bana, kazi kubwa wanafanya. Msemaji wetu umeona bwana anazunguka kwenye media mbalimbali. Kazi kubwa inafanyika. Morali ipo hali ya juu, umeona bwana. Yote kwa yote tunamsubiri Al Hilal tumshone kesho.
Eh bana, mazungumzo yamekuwa mengi na mimi nimemsikia afisa habari Ally Kamwe akisema hawa jamaa wako wapi? Ina maana kwamba wanatafuta walau wajue eneo ambalo Al Hilal wamejificha kuweka kambi yao maandalizi kuelekea game husika. Ni kwamba mnawahitaji zaidi ya Al Hilal Omdurman kuliko wao wanavyohitaji ninyi.
Ni kweli ukikumbuka wao ndio walitukosesha nafasi msimu uliopita kama unakumbuka, na ndio maana tunasema game hii ni game ya kisasi. Kwa hiyo tunaenda na morali ya hali ya juu, lakini pia nikirifaa kocha wao Ibenge ni mwalimu ambaye Tanzania anaijua, ligi yetu anaijua, klabu zote mbili kubwa anazifahamu na hususan sisi Yanga wenyewe anatufahamu. Ukiangalia juzi ameongea, yeye alimsoma zaidi Gamondi, lakini amepata ukakasi au hali ngumu kwa formation ambazo ataingia nayo huu bwana Ramovic. Kwa hiyo tunajua wapo na walipo sasa hivi tunajua walikuwa wanapata support kupitia Simba kutaka kwenda Bunju, lakini wamebadilisha uwanja. Yote kwa yote ni kukimbia kifo, kifo kiko pale pale. Yanga tunatoka kwenye mechi ambazo tumejeruhiwa, kwenye mechi ambayo kila mtu anataka kutuangalia Yanga kupitia mwalimu mpya. Je, kuna mabadiliko gani? Kuna formation ipi? Wana Yanga nawaambia mwalimu tuliokuwa naye tuna imani naye. Umeona bwana, huyu mwalimu ukinywa hata energy tu wanakufukuza. Sijui umeelewa, sio kunywa bia. Kwa hiyo tuna mwalimu ambaye ana discipline tofauti na mwalimu aliyeondoka, anaacha wachezaji ovyo ovyo. Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku pointi tatu nani ya ushindi wa kesho ni lazima.
Kwa maisha ya Azizi ndani ya kikosi cha Young Africans ni nusu kwa nusu.
Anatakiwa kuwa na discipline sasa hivi. Azizi asijimwage mwage kama, alafu Yanga tuna slogan moja. Yanga ni watu wa maamuzi. Tushawahi kufukuza kikosi kizima kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo hakuna mkubwa kwenye Yanga. Ukijiona wewe mkubwa basi mapema tu.
Bana
Mapema tu unaflashiwa. Na mwalimu alokuja ndo kafuata falsafa yetu vile vile. Kwamba Yanga falsafa yake ni hii. Hakuna mkubwa zaidi ya Yanga. Kwa hiyo Azizi nafikiri sasa hivi kuna vitu mtaona amebadilika kwa hali ya juu.
Na amebadilika
Umeona bwana. Focus kubwa kama nilivyokuambia, watu wanataka kuangalia kikosi. Je, Yanga alipotoka kufungwa na Tabora sasa hivi ukoje? Yanga alipotoka kufungwa na nani?
Azam Football.
Yukoje sasa hivi? Umeona bwana? Ndio mechi ya kesho. Kwa hiyo mechi tamu, Watanzania wote kwa ujumla wategemea burudani kubwa kabisa.
Game ya kesho inatazamwa kwa vitu vingi.
Ufundi kama nilivyokuambia kwanza, la pili kwamba huyu mtu kutoka kujeruhiwa, je, bado yuko vile vile kama watu wanavyosema kwamba Yanga tuna wazee au wachezaji wamechoka? Umeona bwana, kuna vitu vingi vitaangaliwa kesho. Lakini kwa kuwapa matumaini, kesho Yanga mtakuja kuona mabadiliko ya hali ya juu. Na approach ya klabu bingwa kama ninavyowaambia ni tofauti na approach ya kwenye ligi. Wachezaji mtawaona kivyengine kabisa.
Kabisa.
Kuna baadhi ya wachezaji wa Omdurman jana mmsikia walikuwa wanaongea, wanahojiwa kuhusiana na uzuri wa wachezaji wa Yanga. Kuna mmoja yeye anamuogopa Max Nzengeli, ni nani yule?
Maxi Mpia Nzengeli.
Mwendazimu.
Jina lake nimemsahau. Kwa hiyo shehe ni burudani ya hali ya juu kesho ambayo itaonekana.
Mnasubiri kwa hamu.
Kwa hamu kubwa. Unaona baki kubwa tu tukate tiketi ambao hawajakata, umeona bwana. Na sasa hivi kuna urahisi, unaweza kukata hata kwenye simu tofauti na kwa mpaka usumbuke kwa mawakala. Kwa hiyo ni sisi tuliobaki tu, support yetu kubwa. Tujaze kama tulivyojaza kwenye national team.
Salum, moja ya wadau ambao umefika hapa, lakini ulikuwa una vazi la kawaida tu, ukasema hapana, acha nivalie uzi ili niweze kuizungumzia Young Africans vizuri. Ndugu yangu, hali gani?
Eh bana, mimi kwangu bwana fresh.
Mambo yanakwenda vizuri?
100 chini ya 100, tuko vizuri, tuko tayari, tunamsubiri Obdumang.
Uliokata ni 3,000, 15,000, 20,000, 150,000.
Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu.
Au ndugu yangu
Rudia viwango, rudia viwango. Anza chini, anza chini. Viwango bei
hadhi yako ni 3,000.
Hapana. Hapana. Taja nyingine bado.
Unakaa wapi kaka?
Nakaa kwenye kiti, taja nyingine.
30,000.
Na hapo nimeanzia. Kwangu kiwango changu mimi.
Tiketi unayo kaka? Tiketi unayo.
Kila kitu kipo safi na ndio maana nilikuja shati ya blue Wa.
Nikashangaa. Maana ulikuwa umevaa rangi ambayo inafanania na jezi ya Simba.
Kama mwanao fulani hapa kani nimeacha mwanao cameraman hapa. Sasa Jafeti.
Sema kwa ndani huwa unaipenda penda rangi ya
Tuna kazi ngumu kesho. Tuna kazi ngumu kesho, tuna kazi kubwa kesho, lakini kwa kikosi kipo tayari kabisa kwa ajili ya kuwavaa wa Sudani. Mwalimu yuko tayari kabisa. Tuna mwalimu mpya, tuna formation mpya, tuna hali mpya, mwamko mpya. Ni sisi mashabiki tukajaze uwanja. Shida yetu ni kurudisha heshima ambayo hawa wa Sudani waliipoka kutoka kwetu miaka iliyopita. Wakati wa shirikisho hatuhitaji deni ibaki tena deni lile. Tumekuja kulipa deni na kuonesha Yanga ni nani, Yanga ni nini katika season hii kimataifa zaidi.
Alikisasi
Hali kisasi hako. Lazima kisasi kilipwe. Na kisasi hiki tunawaomba walio pembeni na Yanga Afrika wasije kwenye maneno yao ovyo ovyo.
Benjamin Mkapa.
Kule sio kwenye marathon. Magoli yanafungwa tunataki. Kule kimataifa wako watu na akili zao, watu waweka formation zao pale, tunakwenda kupata matokeo yaliyo sahihi kwa ajili ya Yanga Afrika.
Mchezo wa mwisho kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa klabu bingwa ilikuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Wengi waliupa hadhi ya kuwa mchezo wa nusu fainali licha kuwa ulikuwa mchezo wa robo fainali. Mnarudi pale ambapo mchezo uliopita uliwaacha wana Young Africans wakikiamini kikosi ambacho kilikuwa chini ya Miguel Angel Gamondi kuona kwamba ni timu ambayo inaweza ikafika popote watakapohitaji kama nia hari itakuwepo ndani ya kikosi. Safari hii mnatazamaje taswira na dira ya Young Africans? Pengine mkafika robo, nusu ama mkagota kwenye haya makundi kama wengi ambavyo wanaitabiria Young Africans.
Sahihi Jafet. Shukrani kwa kunipa swali hilo. Target yetu mwaka huu ni nusu. Mwaka jana ilikuwa robo, tukavuka. Kwa hiyo
Jana target ilikuwa ni makundi ila robo ikawa bonus.
makundi tukaingia, kwa hiyo tukivuka alhamdulillah itakuwa jambo jema. Lakini kwa kikosi ambacho tuko nacho, no doubt no problem, tunaweza tukafanya lolote tukafika hiyo hatua ambayo tunani. Hata kuchukua kombe inawezekana, kwa sababu Yanga sasa hivi tumefika katika ile stage ambayo na sisi tunazungumzwa, tunaogopwa. Umehitaji hiyo mechi na Mamelodi, kitu ambacho tulikionyesha ile first game ambayo tulicheza kwa Benjamin, watu wengi hawakutarajia. Na wengine wakatuhukumu second game ambayo tulifanya kule South Africa. Tukazulumiwa lile goli na wengi pia hawakutaka. Kwa hiyo na sisi alhamdulillah ni wakubwa. Kwa hiyo game ambayo tunacheza nao kesho, hata Ibenge mwenyewe anakuja na hofu ya hali ya juu. Lakini yote kwa yote sisi tunahitaji ushindi tu.
Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji wa Young Africans, lakini ndio mchezaji anayevaa usinga kwa klabu ya Young Africans. Nimeisikia kauli yake akizungumza kufuatia kauli ya moja ya wachambuzi ambaye alisema anyimwe mshahara wa miezi mitatu kwa kile alichokifanya dhidi ya Tabora. Ameenda kwenye namna kila mmoja kuheshimu majukumu yake. Hili mnalizungumziaje? Ni kwamba wanazungumza kupitiliza au wanazungumza kwa kutokufuata miiko ya kazi zao?
Bana hapo naomba kidogo nitulie kidogo kwa sababu nishawahi kusema before, unajua kuna wanahabari na waandishi wa habari. Alafu kuna wachambuzi na mashabiki. Lakini leo hii tuna wachambuzi ambao pia ni mashabiki ndani yake. Nilikuwa natoa mfano, ukiangalia zamani wa makomenteta wa akina Charles Hilary, akina Juma nani?
Na barua ni moja.
Juma Nkamia walikuwa wanatangaza mpira mpaka anamaliza huwezi kujua huyu yuko timu gani. Lakini leo hii kuna baadhi ya makomenteta wakinatangaza kabisa huyu yuko pande. Alkadhalika kwa wachambuzi hivyo hivyo. Kuna wachambuzi unashindwa kuelewa. Yaani mchambuzi anaenda na upepo, anaenda na upepo wa timu. Timu ikifanya vizuri anajifanya hawezi kuongea ile football kana kwamba kama anavyoiona. Wachambuzi wengi ukiangalia walikuwa wanatuhukumu Yanga, mpira umeisha, wachezaji wamezeeka, lakini tukibadilika unakuta nao wanabadilika. Sasa kuna shida hiyo kubwa. Kwa Bakari kaongea, mimi namuunga mkono, yuko sahihi kwa sababu Kuna watu walimuua mpaka mpira wake kama unakumbuka enzi ile ya Nabi before ya Gamondi, unakumbuka eh?
Ndio.
Lakini unashangaa wanashindwa kuelewa kuna game approach mtu mchezaji kuna siku inaweza ikamkataa, alafu kesho akakupa kitu ambacho hukutarajia. Kwa hiyo tusiwahukumu wachezaji wetu tukawa discourage kati ya hali ya kuwa ni kazi yao. Unapoongea maneno kumbuka wewe mchambuzi, maneno yanaenda mbali zaidi. Unaweza ukamuua mpira wake. Kwa hiyo Bakari mimi namuunga mkono, yuko sahihi kwa alichokisema, na wachambuzi wengi wanatakiwa wabadilike. Kama unachambua kitu, chambua kitu kwa uhalisia, usichambue kitu kwa upenzi au kwa upendeleo kwa sababu wewe ni timu fulani. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa Bakari hicho kiongea yuko sahihi kabisa. Yes.
Unamuunga mkono kwa asilimia
100%. Mimi nilishaliongea hilo before. Kuna wachambuzi wana miemko. Wewe mimi sitaki kuwataja majina lakini wenyewe wanajijua. Na wengine washakuja mpaka kutuomba samani. Na wengine wanaenda mbali zaidi wanatupangia mpaka mwalimu anayekuja. Hapo matokeo yake sio yule. Sasa wewe ni mchambuzi, ni kioo cha jamii kwenye jamii. Watu wanavyokuona unavyoliongea wamelibeba ile, alafu baadaye likitokea na kutokea
Yaani wametoka kwenye kuchambua sasa wanabashiri.
wanabashi mpaka zaidi ya kubashiri.
Wengine masio wa timu kabisa.
Sitaki kuwataja majina, wenyewe unawajua. Kwa hiyo Bakari yuko sahihi, ameongea kwa kulinda karia yake. Wachambue kama wanavyochambua, waongelee mpira kama waongelea mpira kiuhalisia, tofauti kama na sisi mashabiki.
Eh bana, mimi narudi kwako Salumu, na kubwa hasa ambalo narudi kwako ni kufuatia kauli ya Nasoro.
Ni dhambi kwa maana gani mnapoongea vile? Maneno yanaenda mbali.
Unamuunga mkono kwa asilimia ngapi? Ni kweli mmekuwa na kasumba ya kujivutavuta sana kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa mkisubiri mageti yawe wazi ili watu waweze kuingia for free,
Na hiyo ndio kiu yangu sana leo. Tumekuwa mashabiki mpaka tunatukana na ndugu zetu wengine. Tusizoe vya bure. Unapozoea cha bure, unajua usione msaada isizee inakuwa kilema. Kwa hiyo mimi naungana na Nasoro na tumelipanga hilo kulizungumzia. Kama uwezekano upo, kuna mechi za kusema watu waingie bure labda, lakini mimi sipendi hiyo kitu iwepo tena. Binafsi waiache kitu, twende kuna uhalisia wa timu. Kama mashabiki wanaingia watano uwanjani, bado tujue kwa mashabiki watano uwanjani kwa support timu. Kwa mashabiki 1000 afu wote wameingia bure, hawana sababu yoyote ya kuwa na sisi pale. Kwa hiyo naomba uongozi ulisimamie jambo hili, ni jambo sahihi, tusiliendekeze. Mpira unakuwa kila siku. Tumetoka nyuma huko. Tutoka mageti, leo mtu akata tiketi. Tumetoka tiketi za vichungi, leo hakuna vichungi. Sawa, digitali, tiketi shilingi 3000. Umbebe mtu wa nini? 3000. Na timu yako. Kama timu yako, hizo timu ya taifa. Timu ya kwenda bure, timu ya taifa. Hii ni klabu ambayo inafanya biashara, inahitaji kulipa wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wachezaji washajitoa, sisi mashabiki kujitoa kwetu ni kulipa tiketi. Kwenda kuingia, tusisubiri kitonga, haina maana, haitusaidii. Tunahitaji kama kweli ni wakubwa, ukubwa wetu kuonekana kwa vitendo. Tukalipe tiketi, tukanunue jezi, tukajeze uwanja. Basi, maana kuna ligi mbili hapo. Kuna ligi ya kujaza uwanja kama ya klabu bingwa ya Kisini.
na kuna ligi ya klabu bingwa dakika.
Sasa kama ulijiona wewe ligi ya kujaza uwanja haupo, sawa, tuache sisi, subiri huko kwenda bure.
Eh bana, Juma Mwamba, hivi viingilio vya bure bure hivi kwa mashabiki kuhitaji bure ndio pengine kunaitengenezea madeni Young Africans. Mara unasikia mchezaji hajalipwa, inaingia huko, unaweza ukahusianisha kwa sababu mapato hayakusanyi vile ambavyo wanatarajia.
Hapana. Huko haingii, huko haingii. Mimi niseme kitu kimoja. Yanga tuna tabia hiyo ya kutoja. Unajua Yanga wajeuri sana. Yaani wana jeuri fulani, unaweza ukapiga hamasa hivi, alafu ile hamasa ikabounce siku ya hiyo game. Alafu siku upiga hata hamasa ukashangaa wanakujazia uwanja. Yaani hiyo mimi nimetafakari.
Yaani itategemea mizuka yao.
Sijui, yaani unaweza kupiga hamasa ya kufa mtu lakini wasije. Alafu siku upiga hata hamasa. Lakini niwaombe tusiende kwenye hii tabia ambayo inakuwa sio nzuri. Nafikiri tuitikie kwa sababu ni timu yetu tunaipenda na tuwape support vijana wetu. Lakini pia nitoe angalizo au nitoe rai kwa uongozi. Pia tuheshimu sana mashabiki. Unajua shabiki leo hii, hebu imagine ananunua jezi 50,000. Umeona bwana, anakata tiketi mathalan ni 20,000. Shilingi ngapi hapo?
70,000
70, mtu mmoja huyo, umeona bwana. Alafu leo hii unakuja kumdharau shabiki. Mimi kitendo hiki kinaniuma sana. Unajua kuna baadhi ya viongozi mtu anaomba hiyo mimi inaniuma sana kwa sababu unajua fans, ukimheshimu fans kama fans, yeye anachopata zaidi ya furaha tu.
na ndiye
Mtu anaomba hata apige picha unakuta unamkatalia.
unamvimbia
Unamvimbia mtu ambaye yeye ndo ametoa nani. Kwa hiyo hii nafikiri inaweza ikawa inapelekea mambo. Tuheshimu sana mafans kama wenzetu wanaofanya. Pesa nyingi sana wanatoa, umeona bwana. Kwa sababu hiyo sababu nimekupigia hapo ni kiingilio na jezi la kwa maana ya sare. Lakini mathalan nipiga labda tunatumia magari, hajaweka mafuta, hajaweka amini anapanda daladala nauli na kula.
bado nauli na uwanja wa Chamazi ni mbali sana.
Achilia chamba sasa hapo Benjamin hapo. Achilia kula. Kwa hiyo ukipiga kwa mtu mmoja pale Ambaye anakata hapa VIP na kufa kama 80,000, mtu huyu mmoja. Alafu wewe unakuja kumdharau mtu kama huyu, ni kitu fulani kinauma sana. Mtu anaombwa hata kupiga picha unakuta anamvimbia. Yaani mimi kitu kile kinaniuma sana.
Naomba nikupe pole Juma.
Asante sana. Umeona bana. Kwa hiyo ila inaipeleka sio navumilia, naiona watu wanafanyiwa. Umeona bana. Mimi sijawahi kufanyiwa, lakini binafsi ni kitu ambacho kinaniumiza sana kwa sababu ukiangalia mtu mwingine anajichanga hela yake anadunduiza. Kwa mfano game ya 26, mwingine amejichanga tangia tarehe 1.
Kuna wengine kutoka mikoani kabisa.
Yaani hata kwa ukipiga hesabu ni mafans tuwaheshimu sana kwa sababu huyu ndio mshabiki namba 3 kwenye ushindi wa timu. Sasa leo hii unaona tunapiga kelele ya watu wajae. Basi pia na tuwathamini vile vile kwa ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo kwa kulijibu swali lako hilo, nafikiri tuendelee kupiga hamasa, umeona bana. Day after day watu watabadilika. Umeona bana.
Juma Mwamba, mimi naomba niweke nukta ili niwape nafasi watu wengine.
No, ndio. Asante sana bwana Jafari.
Lipi ambalo unalo sasa unawaambia wadau wa stesheni, lakini wanachama wa Young Africans waliopo ndani ya Dar es Salaam na waliotoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam, na wapo baadhi yao ambao wametoka mataifa mengine kuja kushuhudia mchezo.
Kwanza niwape shukrani, lakini pia tuwapongeze kwa kupenda football. Watanzania tunaonekana tunapenda football na hii imejidhihirisha juzi mechi ya national team, japokuwa ilikuwa bure, rais kalipia, lakini muona watu walivyojaa pale. Lakini pia ukiangalia ile siku ilikuwa siku ya kazi, sio weekend, kwamba kuna wengine wameacha kazi wamekuja kufuata football. Kwa hiyo sisi kuwa mashabiki au kuwa ligi namba 6 kwa ubora, haijaja bahati mbaya. Hii ni namna gani FIFA wamechunguza kuona Watanzania wanapenda nini? Wanapenda mpira. Alkadhalika kwenye ligi hivyo hivyo, umeona bwana, kwenye clubs, umeona bwana, watu wanapenda timu zao, umeona bwana. Kwa hiyo tu support timu zetu, tujitolee kwa hali na mali. Lengo na makusudio na sisi tufike kama wenzetu wanapofika. Leo hii sisi national team tunaambiwa ni washiriki. Kila mwaka ni watu wa kushiriki. Ifike mahali na sisi tuwe na ile target kwamba tunaenda kuchukua kama Misri na wengine. Yes.
Kwako Salumu, wapi unalo la kulielekeza?
Kesho ni sikukuu. Kesho ni sikukuu ya wananchi. Ni vyema tukaipokea sikukuu yetu. Wachezaji, benchi la ufundi na sisi mashabiki tukatambue nini tunahitaji. Tunachotaka hapa ni kusonga mbele, hatua inayofuata kwa maana ya nusu finali. Kwa mantiki hiyo, wachezaji wakaonyeshe wana Yanga wanahitaji nini na sisi mashabiki tukaonyeshe tunahitaji nini. Lakini muda bado upo. Nasisitiza tiketi zikakatwe. Bado spidi ya tiketi ni ndogo mno. Umeelewa? Tiketi bado ni ndogo mno, tiketi ni nyingi mno. Muda wa tiketi bado upo. Tiketi zilizokatwa ni chache mno. Zinazotakiwa kukatwa ni nyingi mno. Kwa hiyo watu wakate tiketi, kesho tukajaze uwanja, tukashangilie. Cha mwisho, tukifika uwanjani tusishangilie matokeo matukio. Tukashangilie mchezo mzima.
Mwanzo mwisho.
Lile vibe likaonekana kwa wananchi wana jambo lao leo. Tusubiri matukio. Mtu kapigwa chenga unatapika juu naacha. Tukiingia kwa dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tunahitaji watu vibe la maana la kushangilia. Kwa hiyo ni hayo tu, nakushukuru Bwana Jafet, tukutane kesho mapema.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.